Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza michezo yote mitatu kwa timu zote ambazo zote hatujapata majeruhi, ni matatizo madogo madogo ambayo yalijitokeza. Ikianza na mchezo wa kamba, leo tumecheza na MSD, na MSD raundi zote mbili tumeweza kushinda kwa upande wa wanaume. Mchezo ulikuwa na ushindani, lakini tunashukuru maandalizi tuliofanya ya mara kwa mara ya kamba leo yametupatia ushindi. Kwenye michezo mingine ya mpira wa pete, yani netball, na yenyewe tumecheza vizuri, tumeweza kufanya vizuri katika michezo mitatu. Tumeshinda michezo miwili na mchezo mmoja tumefungwa. Lakini dalili za kuvuka lile kundi ambalo lina timu sita, tunaweza tukavuka, kwa maana tuna timu tatu ndo zinatakiwa ziendelee raundi inayofuata. Kwenye mpira wa miguu bado nako tunafanya vizuri tu, kati ya timu tano tuko mshindi wa nne, tumedraw mechi moja, tumefungwa moja na bado mechi mbili. Tunatarajia kiongozi wa kundi ana point 6, lakini na sisi tuna point 1. Kama tukishinda mechi zote mbili tunaweza tukavuka, kwa maana washindi wawili ama katika wale best loser. Kwa hiyo maandalizi tunaendelea nayo na mashindano ya SHIMMUTA mwaka huu 21 tunahakikisha kuwa tunavuka katika raundi zinazofuata. Tunawashukuru, hali ya kambi ina morali kubwa na wachezaji wako katika hali kubwa ya kujitoa kwa ajili ya mamlaka yetu. Tunaushukuru uongozi kwa jinsi ambavyo umeweza kutusapoti, na leo tumempokea mkurugenzi mkuu kwa ajili ya kutupa hamasa, na sisi tunaahidi wana mamlaka kuwa tutaweza kuleta ushindi, na sisi tunaendelea kupambana kama wachezaji pamoja na viongozi wa timu.